Shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Upendo eneo la Kangawa, Kuresoi Kaskazini ziliamkia kuathirika pakubwa baada ya wazazi kufanya maandamano na kufika shuleni humo wakilalamikia madai ya ubadhirifu wa mali ya shule. Wazazi hao waliokuwa wamejawa na ghadhabu walifika shuleni baada ya madai kuwa mwalimu mkuu amekuwa akikata miti ya shule hiyo kiholela tu na kuiuza kwa manufaa yake binafsi. Wazazi hao pia walilalamikia hali duni ya shule hiyo wakisema kuwa namna usimamizi wa shule unavyoendeshwa unatia wasiwasi. Sasa wanataka Wizara ya Elimu kuingilia kati na kuchukua hatua kali.
Aliuza hii miti kwa simu, na sisi wazazi wa Upendo tumekataa kuwa remote controlled. Hiyo mbao mimi ni mwenyewe nilizishika. We made a public arrest, tukashika hizo mbao tukaziweka kwa jirani tupate ufafanuzi.
Wakuje kwa shule watuambie aje hii shule mbona wanatuletagia walimu wenye wanaenda transfer baada ya shule yetu inuke imekuwa chini. Watoto wote walihamishwa wakaenda jirani, shule jirani, na hii shule ilijengwa juzi.
Huyu headmaster tungeomba Ministry of Education imuondoe hapa, kwa sababu huwa anakuja hapa akiwa mlevi. Hata walimu wanafika hapa saa 5 na watoto hapa, ule mtoto amepata marks mingi hapa, hakuna mtu anafikishaga 200, ni 170. Tunauliza aje? Kwani sisi watu ya Molo sisi ni wajinga kiasi gani?